Na Simple the Boy. Brother, nakwaje?
Safi, anzia chini.
Bwana muoneshe kwanza amewaka my brother. Simple the Boy.
Huwezi kumkuta mtu amevaa. Na nadhani mliliona eh? Mwanzo nilikuja na kanzu ambayo imetoka Marekani kwa sababu ni nchi ambayo ina unyamwezi, kwa hiyo hata vitu vyake kidogo vinabidi vikae kwenye mazingira mazuri. Na kukaribisha, karibu sana.
Sawa bana, nice. Tulifanya interview last time, uliongea ukweli. Watu wengi waliuzungumza. Hivyo ni kwenye baadhi ya radio walipata spotlight. Unahisi ukweli uliozungumza ulipenya mahala pake?
Tumezungumza mambo mengi, ilikuwa ni ipi?
Kuhusu wasanii kufanana kwenye mambo yao.
Nashukuru na najivunia wasanii wameonyesha hali ya mabadiliko makubwa, na ndio maana hakuna msanii aliyojitokeza kusema Simple anazungumzaje hivi. Na nilipata fununu kidogo, kuna msanii aliona bana huyu mbona kama ametucholea hivi, wakamwambia alichokisema ni uongo au kweli? Sawa, ni kweli. Akamwambia basi hapo hapo tuishie, kwa sababu amezungumza ukweli, tujirekebishe. Na kuna wengine walikuwa hawawezi kulitatua hili tatizo, hususan wasanii wenyewe, kwamba bwana, tunafanyaje tuweze kukataana haya mambo ya kupanda jukwani mara mbili mbili. Kwa mimi nilivyosema, ikaja kuwasaidia wao kama utetezi wa kwamba bwana, hem, tupunguzeni hii style. Kwa hata kama ukitaka kumpigia mtu anajistukia, anaweza kakataa. Huyu Simple alisema, ikapunguza na naamini itapunguza asilimia nyingi, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye asilimia 40, nataka ifike mpaka kwenye asilimia 10. Mimi nafanya show Morogoro Idi Mosi, lakini kwenye show yangu nina wasanii watatu tu, na sio sehemu ambayo wameenda kila siku kwenye iko kiwanja, na pia nawalipa, njooni mfanye kwa kulipwa, ili mimi au huyo msanii Gigi akiwa na jambo lake akinitafuta, anitafute kwenye engo ambayo inaleta maana, asikurupuke tu kwa sababu mimi nishamsaidia Simple na mimi inabidi anisaidie. Wasanii tutoke kwenye hayo mambo ya kusaidiana pale ambapo mnaumia. Kusaidiana kupo, tusaidiane vizuri, lakini tusiumizane kwenye engo ya kibiashara. Ndio nilichokisema.
Kwa upande wako kama mtangazaji, biashara ya kimziki baada ya Diamond na HARMONIZE kuwa close up inaenda kufa ama inaenda kuongeza chachu zaidi?
Biashara ya mziki inazidi kukua, inazidi kukua. Nimesikia watu walikuwa wanazungumza maneno mengi mengi chini chini, oh, Diamond kumtoa HARMONIZE pale ilikuwa ni mazingira ya kumtengeneza ALIKIBA awe msanii wa tatu, namba mbili awe HARMONIZE. Sio kweli, ukweli hauko hivyo. Mambo ya kibiashara, kuna muda ukiona hayako sawa kwenye sehemu ambapo upo, utajiangua kwenda kwenye sehemu nyingine. Mimi nilichokuwa nakiona ndio hiki ambacho kimetokea. Nilikuwa nakiona kwamba itafika time hawa wawili ambao walitoka nyumba moja watakaa tu sawa, kwa sababu kila mtu sasa hivi yuko kwenye engo yake ya kibiashara, na naamini biashara itakuwa kubwa kwa sababu watu wanajua hawa wanazungumza, lakini wao wataamini, wanajiaminisha kwamba sisi ni lazima tusimamishe bendera ya kila mtu kuwa namba moja, na hii itazalisha sasa Diamond mwingine, HARMONIZE mwingine, ALIKIBA mwingine. Lakini kusema kwamba soko la mziki litashuka sio kweli. Mziki wa Kitanzania unazidi kwenda juu, tofauti na Wakenya wanavyozungumza. Unajua mziki wa Kitanzania umewafanya mpaka wanamziki wa Kikenya ndani ya Tanzania, hata ndani ya Kenya yao kudrop wasanii.
Okay, sawa. So wasanii wa Kenya wakosa creativity. ALIKIBA bado still anamtegemea MWIJAKU kwenye kupromote kazi zake.
ALIKIBA hatari kwenye promotion. We. ALIKIBA ana balaa kwenye promotion. Kati ya wasanii mwanguli Tanzania hii wanaoijua promotion kweli kweli ni ALIKIBA. ALIKIBA anaijua promotion. ALIKIBA kiukweli hamtegemei MWIJAKU. Hamtegemei MWIJAKU. ALIKIBA amejipanga. Na mimi binafsi yangu uliniuliza kuhusiana na swala la wasanii, kwa mfano ALIKIBA, I mean Diamond na HARMONIZE Kuungana. Ukauliza mziki unaweza ukadrop ukafa. Mziki hauwezi kufa, ila wao ndio wajiangalie, wanaweza kufa.
Yaani kwamba Diamond na Harmonize wanaweza wakapotea wao.
Wajiangalie, lakini mziki kufa haiwezekani, kwa sababu wewe umeanza kusikiliza mziki hapa katikati, lakini mzee wako ukamsikiliza Mbaraka Mwinshehe. Kwa mziki hauwezi kufa. Na ALIKIBA kwenye swala la promotion sina wasiwasi naye, ila tu ajikaze kidogo.
Yuko vizuri.
Yani ALIKIBA ni msanii ambaye kama hajatiwa ndimu hivi, yani hajachachuka. Yani ni kweli anajua kuimba na mashabiki wengi, lakini ni mtu ambaye sijui ni ushanielewa nikisema hajachachuka. Kwa hiyo kuna haja ya kidogo ya kumtiatia tangazo kidogo la biashara. Sio pabaya sana kwenye Malkia ya Nguvu, mambo ni mazuri kweli kweli. Tuko kwenye mwezi mtukufu. Haya bwana. Lakini cha mwisho cha kumalizia, wasanii tuongeze lebo za mziki. Lebo zinasaidia kuwa na watu sahihi wa kulifanya jambo lako la mziki liende mjini, usitegemee wewe. Cha mwisho cha kumalizia, hakuna haja ya msanii kujizoea. Tusijizoee wasanii. Ukijizoea ndio promotion inapoanguka. Bas, mimi na MWIJAKU ni marafiki sana, ni wafanyakazi.
Okay, sawa. So wasanii wa Kenya wakosa creativity. ALIKIBA bado still anamtegemea MWIJAKU kwenye kupromote kazi zake.
ALIKIBA hatari kwenye promotion. We. ALIKIBA ana balaa kwenye promotion. Kati ya wasanii mwanguli Tanzania hii wanaoijua promotion kweli kweli ni ALIKIBA. ALIKIBA anaijua promotion. ALIKIBA kiukweli hamtegemei MWIJAKU. Hamtegemei MWIJAKU. ALIKIBA amejipanga. Na mimi binafsi yangu uliniuliza kuhusiana na swala la wasanii, kwa mfano ALIKIBA, I mean Diamond na Harmonize kuungana. Ukauliza mziki unaweza ukadrop ukafa. Mziki hauwezi kufa, ila wao ndio wajiangalie, wanaweza kufa.
Yaani kwamba Diamond na Harmonize wanaweza wakapotea wao.
Wajiangalie, lakini mziki kufa haiwezekani, kwa sababu wewe umeanza kusikiliza mziki hapa katikati, lakini mzee wako ukamsikiliza Mbaraka Mwinshehe. Kwa mziki hauwezi kufa. Na ALIKIBA kwenye swala la promotion sina wasiwasi naye, ila tu ajikaze kidogo.
Yuko vizuri.
Yani ALIKIBA ni msanii ambaye kama hajatiwa ndimu hivi, yani hajachachuka. Yani ni kweli anajua kuimba na mashabiki wengi, lakini ni mtu ambaye sijui ni ushanielewa nikisema hajachachuka. Kwa hiyo kuna haja ya kidogo ya kumtiatia tangazo kidogo la biashara. Sio pabaya sana kwenye Malkia ya Nguvu, mambo ni mazuri kweli kweli. Tuko kwenye mwezi mtukufu. Haya bwana. Lakini cha mwisho cha kumalizia, wasanii tuongeze lebo za mziki. Lebo zinasaidia kuwa na watu sahihi wa kulifanya jambo lako la mziki liende mjini, usitegemee wewe. Cha mwisho cha kumalizia, hakuna haja ya msanii kujizoea. Tusijizoee wasanii. Ukijizoea ndio promotion inapoanguka. Bas,